Watu 19 wamethibitishwa kufariki dunia na wengine 164 kujeruhiwa baada ya ndege ya mafunzo ya Jeshi la Anga la Bangladesh kuanguka moja kwa moja kwenye jengo la shule ya Milestone School and College lililopo katika eneo la Uttara jijini Dhaka. Tukio hilo limetokea mchana wa leo Julai 21 mwaka 2025 na kusababisha taharuki kubwa katika jiji hilo lenye shughuli nyingi. Kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na Jeshi la Anga, ndege hiyo aina ya F7 ilikuwa kwenye mazoezi ya kawaida ya anga ilipopata hitilafu ya kiufundi muda mfupi baada ya kupaa saa 7 mchana kwa saa za huko. Rubani wa ndege hiyo ameripotiwa kuwa miongoni mwa waliopoteza maisha katika ajali hiyo. Jeshi limeeleza kuwa ndege hiyo ilikuwa katika hali nzuri kabla ya kuruka na hivyo uchunguzi umeanzishwa kubaini chanzo halisi cha hitilafu hiyo ya ghafla. Taarifa kutoka kwa maafisa wa afya na mashuhuda zinasema kuwa takribani watu 50 kati ya waliojeruhiwa ni watoto na walimu waliokuwa ndani ya shule wakati ndege hiyo ilipogonga jengo hilo kwa nguvu na kusababisha mlipuko mkubwa ulioambatana na moto mkali na moshi mzito. Wengi wa majeruhi walikimbizwa hospitalini wakiwa na majeraha ya moto, huku baadhi yao wakiripotiwa kuwa katika hali ya mahututi. Mashuhuda wa tukio hilo wameeleza kuwa waliona ndege hiyo ikishuka kwa kasi isiyo ya kawaida na ghafla ikagonga jengo la shule moja kwa moja. Kulikuwa na mlio mkubwa wa mlipuko, kisha moto ukaenea kwa haraka sana kwenye ghorofa za juu, alisema mmoja wa walioshuhudia tukio hilo. Serikali ya mpito Bangladesh kupitia kiongozi wake Muhammad Yunus imetangaza siku ya maombolezo ya kitaifa siku ya Jumanne, ikiwa ni ishara ya kuheshimu vifo vya wahanga wa ajali hiyo. Yunus amesema kuwa tume ya uchunguzi ya pamoja kati ya jeshi na taasisi za kiraia imeanzishwa mara moja ili kuchunguza kwa kina chanzo cha ajali hiyo mbaya. Vikosi vya uokoaji vilifika eneo la tukio haraka na vilifanikiwa kuuzima moto baada ya juhudi za zaidi ya saa moja. Mamlaka za usalama na huduma za dharura zimeweka kambi eneo hilo kuhakikisha hali inakuwa salama huku uchunguzi ukiendelea. Ndege aina ya F7 zinazotengenezwa na China zimekuwa zikitumiwa na Jeshi la Anga la Bangladesh kwa mafunzo kwa muda mrefu, lakini zimewahi kuripotiwa kuwa na changamoto za kiufundi katika matukio kadhaa ya nyuma. Tukio hili limeibua mjadala kuhusu usalama wa ndege hizo na haja ya kufanyiwa tathmini ya kina. Serikali imeahidi kugharamia matibabu ya majeruhi wote na kutoa msaada kwa familia zilizopoteza wapendwa wao. Hali ya baadhi ya majeruhi bado ni mbaya na mamlaka zinaendelea kutoa wito kwa wananchi kutoa damu kusaidia wahanga wa tukio hilo.
Sikiliza bana, hebu tafuta duka ambalo unajua utapata mabati yasiyopauka bana.
Miss Buguruni, umetoa wapi mabati mazuri namna hii na imara yenye TBS?
Nimeyatoa Tuma Mgamba Hardware, wakala wa Alaf, wapo Buguruni Chama. Hebu mimi niwaishe nikajenge.
Huduma zetu ni rahisi na za kitaalamu. Unalipia, unapewa risiti na unachukua mzigo wako papo hapo bila msongamano. Tuma Mghamba Hardware, sasa tunakuletea mabati yako pendwa ya Simba Dumu, Covermax, Versatile, Roman Tile, Tech Deck, Racing Coat pamoja na Max Cover. Pia tuna vigae aina ya Shingo, Wave pamoja na Roman.
Tuma Mghamba Hardware, hapa ndo nyumbani pa mabati ya Alaf.
Mabati ya ukweli, bei ya kutabasamu.
Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia namba 0754 300 746 au 0655 300 746. Pia unaweza kuwasiliana nasi kwa barua pepe mghambatumaini@yahoo.com. Tuma Mghamba Hardware, nyumbani pa mabati ya Alaf.